Salam beautiful souls, tukiendelea na mpango mzima wa kufanya meditation and manifestation, tunaenda kwa hatua almost 7. Nimependa kufanya meditation and manifestation at once kwa sababu they can go together, sawa? Na ni perfect moment ya kufanya hivi vitu pamoja. Njia ya kwanza unatakiwa usafishe nafsi yako, yani you have to do a preparation. Jamani, sisi ni viumbe wakosaji, hicho ndio kitu ambacho nakijua na hatujakamilika. So mfano kwenye Qur'ani tumesisitizwa kusema astaghfirullah, maana yake ni unamtaka Allah nini? Msamaha, unajisafisha kwanza. Hata hivyo kwenye Bible umesisitizwa omba msamaha, hiyo ni Yohana 1:9. Sawa? Kwa hapa inaenda na deep breathing ya 446. Uta inhale 4 second, uta hold 4 second na uta exhale 6 second. Kwa unatakiwa utenge dakika almost 3 to 5 kutuliza moyo na akili, huku ukijisafisha nafsi yako na useme maneno ya msamaha. Jamani, hilo ni la msingi sana. Lakini namba 2, unatakiwa pia uweke pure intention, nia yako iwe safi juu ya kile unachokitaka. Qur'ani inasema nia njema inaleta malipo hata kabla ya nini? Ya matendo. Lakini pia Bible inasema mwenye nia njema atabarikiwa. Hiyo ni Mithali 16:3. So nia njema ni pure intention, ni kitu cha msingi sana ukiwa umetulia. Lakini hii inaletwa pamoja na LawOfAttraction. Nia safi itakusaidia kuattract kitu kimoja ulichokitilia nia at once vizuri, na inasisitiza clarity. Yani hapa unatengeneza clarity unachokitaka. So utaandika ama utajisemea lile unalotaka kwa nafsi ikiwa pure na kwa maneno rahisi kabisa. Utaandika unachokitaka, kama ni biashara, kama ni mume, kama ni afya njema, you will say it. Lakini namba 3, kutaja neno la nguvu. Jamani, hapa ndipo tumebeba affirmation. Waislamu tumepewa namna nyingi za kufanya affirmation. Hii ni dhikri. Kwa hiyo kama wewe unataka riziki, lazima uchague sifa ya Mungu moja na jina lake moja, ulirudie rudie mara nyingi, kama ya Razzaq, ya Razzaq. Kama unataka amani ya moyo, ya salam, ya salam, yani yule mwenye kutoa amani, yule mwenye kuruzuku. Yani hapa unajitolea affirmation chanya. Mfano kwenye Bible anasema tumia aya au mstari wa kutia imani. Sawa? Hiyo ni Zaburi 23. Inakusaidia kufanya affirmation juu ya kile unachokitaka over and over. Unairudia affirmation unayoitaka mara 7 mpaka mara 33 ukizingatia maana yake kwa ustadi kabisa. Lakini namba 4, unatakiwa uvisualize, uone kile kitu kama kimeshatokea. Kuona kwa ndani. Kwenye Qur'ani hii ni tafakur, kutafakari neema na mipango ya Allah. Mfano kwa Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa. So wewe unatarajia nini? Lazima uwe na imani na uvisualize. So fumba macho, ona matokeo na uanze kuishi kama vile umeshapata kile kitu. Sawa ndugu zangu? Yaani visualization imebeba point ya muhimu sana. Jamani, hatukupewa kipengele cha kufanya imagination kikawa ni kitu cha kupita tu. Kwenye imagination ndipo unapo create what you want. Kwa hapo kwenye kuvisualize unatakiwa ufanye imagination ya kitu ambacho unakitaka na uimagine kwamba unacho na unakiishi. So your imagination room is your creation room. Visualize. Nafumba macho, ona matokeo as if you already have it. So ishi kama tayari Mungu kashakupa ama tayari ishatokea kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo utafanya 3 to 5 minutes kuona yale mambo ambayo unayataka, na kama je ushapewa utaishi vipi, visualize it. So hatua namba 5, you have to create a gratitude energy. Jamani, hii inaletwa na shukrani. Lazima uwe mtu wa kushukuru. Kwenye Qur'an unaambiwa mkishukuru nitawazidishia, yani Qur'an 14:7. Lakini pia Bible inasema shukuruni kwa kila jambo. Kuna siri kubwa kwenye kushukuru. Hii gratitude energy ina create abundance. Kwenye shukrani kuna mambo makubwa. So hapa utaandika ama utajisemea angalau mambo matatu tu ambayo ni katika neema zako Mungu amekupa. Namna gani unashukuru tu, yani unashukuru tu without any complaint. Sawa, kwa sababu naamini hakuna mtu ambaye hajapewa jambo jema katika maisha haya. So you have shukuru, shukuru. So ni kitu cha msingi kinaleta gratitude energy yenye kukusaidia wewe kufika pale. Namba 6, unatakiwa utake inspired action. Yani ni hatua ndogo tu ya kujiinspire. Mfano unaambiwa hii ni wewe sasa, you have to take action. Dua ni lazima iambatane na nini? Na juhudi. Hii ni Qur'ani 13:11. Mfano Bible inasema pia imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Kwa hapa unalazimishwa kuchukua hatua kadhaa juu ya kile ambacho unakitaka.
Lazima ujisukume. So hata kama ni hatua ndogo tu, mfano kama unataka biashara, sasa ni muda unaji-inspire, unaandaa mfano budget ya biashara fulani ambayo unaitaka. Lakini after that unatakiwa kuachia matokeo. Hii inaitwa release and trust. Yaani mfano kwenye Qur'ani hii inaitwa tawakkul. Unatakiwa utawakkal kwamba unamwachia Mungu baada ya jitihada fulani ambayo ushaifanya. Qur'ani 3:159. Mfano pia Bible inasema mwacheni Mungu fadhaa zenu, yeye ndo atadili nazo. 5:7. Hii una let go and trust the process. Utapumua kwa kina mara tatu na utajiambia neno la shukrani na unaliachilia, na all in all unatakiwa uishi kama vile tayari umeshapata kitu chako, umeshapata jambo lako.